Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
My name is Divine Godfrey Suna.
Jina lake anaitwa Divine Godfrey Suna.
Hallelujah.
Haleluya.
I come from Uganda.
Anatoka nchi ya Uganda.
I lead a mission ministry
Anaongoza huduma
that is covering East Africa.
ambayo inachukua eneo la Afrika ya Mashariki, na wanaamini kwa habari ya ufufuo.
We believe in revival. We believe in the Great Commission.
Wanaamini kwa habari ya agizo kuu,
And that's why we are traveling,
na ndio maana wanatembea huku na kule wakihubiri Injili
preaching the gospel around the nations.
katikati ya mataifa.
So I thank God for Dar es Salaam, Tanzania.
Na namshukuru Mungu kwa ajili ya Dar es Salaam Tanzania.
You will never be the same again.
Na anasema hatutakuwa jinsi tulivyo katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
I thank the pastors that were with us yesterday.
Na anamshukuru Mungu, mchungaji alikuwa pamoja naye siku ya jana,
We had a pastors' conference down there,
na walikuwa na conference ya wachungaji mahali pale, na namba nzuri ya wachungaji walijitokeza,
and a good number of pastors showed up. So we had a whole day of sharing the word of God,
na walikuwa na siku nzima ya kushirikishana maneno ya Mungu, wakijengana kila mmoja na mwingine,
building one another, and setting the stage for revival.
na wakitengeneza jukwaa kwa ajili ya ufufuo, na pia walipata chakula pamoja.
And we had lunch together. Hallelujah.
Haleluya.
So we give God a praise for what he has done this week.
Tunamshukuru Mungu na kumtukuza kwa yale aliyofanya katika juma hili,
And I'm pretty sure that it's just a beginning of what God is about to do.
na anasema huu ni mwanzo tu wa kile ambacho Mungu ataanza kufanya.
Hallelujah.
Haleluya.
What I'm doing now is my job.
Hiki anachokifanya sasa ndiyo kazi yake, na ndiyo kazi pekee anayoifanya.
And it's my only job. Hallelujah.
Haleluya.
This is what God gave me to do.
Hiki ndicho Mungu alimpa pekee akifanye, na yeye hakionei aibu ama haya.
And I'm not ashamed of it. I'm very proud to be a minister of the gospel.
Tena anajivunia kuwa mtumishi wa Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you.
Oh, Mungu akubariki.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mungu asifiwe.
I'm a scientist.
Yeye ni mwanasayansi.
I went to Makerere University.
Alisoma chuo kikuu cha Makerere huko Uganda.
It's the biggest university in Uganda.
Ni chuo kikuu, kichuo cha kitaifa kule Uganda.
I was sponsored by the government.
Na serikali ilimpa mkopo.
And as I was working,
Na wakati akiendelea kufanya kazi, Mungu akamuita afanye kazi yake.
God called me to do this. Hallelujah.
Haleluya.
And I'm so grateful to God for the privilege.
Na kwa kweli anamshukuru Mungu sana kwa upendeleo huo kumtumikia.
Clap your hands to Jesus.
Mpigie Yesu makofi.
I just want us to go straight into the Word of God.
Ninataka moja kwa moja twende kwenye maneno ya Mungu.
So I want to bow your head and we pray.
Ninaomba inamisha kichwa chako tuombe.
Bishop was asking me, we want to know, are you married?
Askofu alikuwa anamuuliza, je, umeoa?
Sir, I am very married.
Anasema yeye ana mke pia, Mungu amempa mke na ana pete ya ndoa.
I have this ring,
Anayo hiyo pete ya ndoa.
and I'm not more than a year married.
Na anasema yuko takriban mwaka mmoja katika ndoa.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm just months old in marriage.
Yeye yuko kwenye miezi kadhaa katika maisha ya ndoa.
Praise the Lord Jesus.
Mungu Baba yetu ashukuriwe.
I will talk more about that.
Na ataongea kuhusu hayo.
I have a son.
Na anaye kijana
When I got married first,
alipopata fursa ya kuoa
and God called me to ministry,
na Mungu akamuita kwa huduma,
I had a wife
alikuwa na mke tayari
in a holy marriage.
na katika ndoa takatifu.
As we went on serving the Lord,
Na wakati wakiendelea kumtumikia Mungu, mke wake akatangulia kwa Bwana, akafariki dunia, akatangulia kwa Bwana.
my wife went to be with the Lord. Hallelujah.
Haleluya.
It's one of the fires we have gone through as ministers.
Anasema huu ni moto ambao kama watumishi pia huwa tunapitia.
Hallelujah.
Haleluya.
But we are fighters.
Lakini sisi ni wapiganaji.
We are fighters.
Sisi ni wapiganaji.
We are not discouraged.
Hatukatishi tamaa.
We cannot allow to be beaten.
Hatuwezi kukubali kushindwa.
So we keep rising.
Sisi tunaendelea kuongezeka.
So in the fullness of time,
Katika utimilifu wa wakati Mungu akampa mke mwingine.
the Lord gave me another wife. Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
So that's my story in that line.
Oh, sasa hiyo ndio habari yake kwa habari ya familia.
May the Lord bless you for that.
Na Mungu wa mbinguni awabarikie.
And thank you, sir.
Asante sana askofu.
Amen.
Amen.
The last time I was here,
Mara ya mwisho alipokuweko mahali hapa,
we talked about the ministry of the Holy Spirit in our lives.
walizungumza kwa habari ya huduma ya Roho Mtakatifu katikati ya maisha yetu.
Why every believer needs to have the Holy Spirit working in their lives.
Kwa nini kila mshirika ni hitaji awe na Roho Mtakatifu?
The church was birthed by the Holy Spirit,
Kanisa lilibatizwa na Roho Mtakatifu na lilizaliwa na Roho Mtakatifu
and it was born by the Holy Spirit, and it's maintained by the Holy Spirit.
na linatunzwa na Roho Mtakatifu.
All the victories we get as a church,
Ushindi wowote tunaoupata kama kanisa,
they are a direct production of the Holy Spirit.
hii inatokana na Roho Mtakatifu.
If it's not working in your life,
Kama Roho Mtakatifu hatendi kazi katika maisha yako, kama hakutii nguvu katika maisha yako, kama hakuongozi maisha yako,
if it's not empowering your life, if it's not guiding your life, you are living an ordinary life.
unaishi maisha ya kawaida kawaida.
You are living a life that cannot please God.
Utaishi maisha ya kawaida ambayo kamwe hautampendeza Mungu.
In fact, you're living a life that's not acceptable in the kingdom.
Kiukweli unaishi maisha ambayo hata mbele za Mungu katika ufalme wake haikubariki.
Because Jesus said, without me, you cannot do anything.
Kwa sababu Yesu alisema pasipo mimi hauwezi kufanya jambo lolote.
And before he was going to heaven,
Na kabla hajapaa kwenda mbinguni
he told us, I will not leave you comfortless.
alisema mimi sitawaacha bila msaidizi.
I will not leave you orphans.
Mimi sitawaacha mayatima, nitakuja kwenu tena.
I'll come back to you. So on the day of Pentecost,
Na katika siku ile ya Pentekoste, oh, Yesu mwenyewe akaja tena,
our Lord Jesus came back. But he came back in the Holy Ghost,
lakini akaja kama Roho Mtakatifu,
in the person of the Holy Spirit,
katika nafsi ya Roho Mtakatifu, ili awe ndani yetu, ili awe katikati yetu.
to be in us and to be with us. He said he shall teach us all things.
Na yeye alisema atatufundisha mambo yote,
He shall guide us into all truth.
atatuongoza katika kweli yote,
And also he shall empower us to be ministers.
lakini pia atatutia nguvu ili kumtumikia.
Hallelujah.
Haleluya!
So a Christian life
Kwa hiyo maisha ya Kikristo
without an effective ministry of the Holy Spirit in your life,
bila kuwa na Roho Mtakatifu ambaye anatenda kazi,
you are living a shadow.
unaishi kama kivuli.
Hallelujah.
Haleluya!
You are living a life of a shadow.
Unaishi maisha kama kivuli.
It doesn't matter how intelligent you are.
Haijalishi una akili kiasi gani,
It doesn't matter how you look to be wise.
haijalishi wewe ni mwenye hekima ama busara kiasi gani,
It doesn't matter how educated you are.
haijalishi una elimu ya kiwango gani.
Hallelujah. The wisdom of this world
Haleluya! Hekima ya huu ulimwengu ni upumbavu mbele za Mungu.
is foolishness with God. So we cannot depend
Hauwezi ukategemea
and build our lives
na kujenga maisha yako
on the ground of that kind of intelligence.
kwamba una akili za namna hiyo.
The wisdom of this world has a limitation.
Huu ufahamu ama busara za dunia hii vina kiwango ama vina mahali haviwezi kuendelea, vina kikomo.
All the sciences, all the economics, all the financial literacy,
Sayansi yote, uchumi wote, hata mambo yote ya kiuchumi na fedha, kila falsafa,
all the philosophies, they are terribly limited.
oh, vyote vina ukomo, tena ukomo wa ajabu.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
The Holy Spirit came
Roho Mtakatifu alikuja ili atubatize, ili tuwe na maisha mapya
to baptize us with a new kind of life, with a divine experience,
kwa ajili ya kuwa na mguso wa kiutaua,
so that everything about you
ili kila jambo linalokuhusu wewe
is a manifestation of divinity.
ni udhihirisho wa utakatifu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why we say Christianity
Ndio maana tunasema
is a manifestation of divinity in humanity.
Ukristo ni udhihirisho wa Mungu katika roho anayejifunua katika miili tulionayo.
God removes our human order
Mungu anaondoa ubinadamu wetu
and establishes within us
na yeye ndani yetu anatujenga, anatengeneza utauwa ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu.
a divine order through the Holy Spirit. Hallelujah. So the church, we need the Holy Spirit
Haleluya. Kwa hiyo kanisa tunamhitaji Roho Mtakatifu ili awe karibu na sisi sana,
to be so close to us, to have a strong fellowship
kuwa na ushirikiano wenye nguvu na Roho wa Bwana
with the Spirit of God, so we can live a victorious life
ili tukaishi maisha ya ushindi kama jinsi Mungu anavyotarajia.
according to God. Why am I saying it like that?
Kwa nini ninasema hivyo?
Because there is a definition of success according to men,
Kwa sababu kuna tafsiri ya mafanikio jinsi wanadamu wanavyoweza kutafsiri,
and there is a definition of success according to God.
lakini pia kuna namna ya tafsiri ya mafanikio jinsi Mungu anavyotafsiri.
So in most cases, what men call success
Kwa nyakati zote mara zote, yale ambayo wanadamu wanasema ni mafanikio
may not be success with God.
yanaweza yakawa sio mafanikio mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
You can see a very successful man
Unaweza ukamwona mtu aliyefanikiwa katika ulimwengu wa mwili wa macho, lakini mtu huyu yani ameshindwa katika macho ya Mungu.
in the physical realm when he's a failure with God. So we don't have to base
Sisi hatuhitaji tukajenga msingi
the visible things of life
kwa vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ili tuweze kutafsiri mafanikio yetu.
to define our success. Hallelujah.
Haleluya.
As a church of Jesus Christ,
Kama kanisa la Yesu Kristo,
God defines our success
Mungu anatambulisha ama anafafanua mafanikio yetu
by living a life that pleases Him,
kwa kuishi maisha yale yanayompendeza yeye
by fulfilling our call,
na kutimiliza ule mwito wetu kwake, na hiyo tunafanya kwa kupitia Roho Mtakatifu.
and that is by the Holy Spirit. We cannot do that on our own.
Hatuwezi tukafanya sisi wenyewe kwa nguvu zetu.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want you from today, in the name of Jesus,
Ninataka kuanzia leo katika jina la Yesu
to have a personal revival,
kuwa na ufunuo ama uvuvio ndani yako binafsi,
to go back to the Holy Spirit,
kumrejea Roho Mtakatifu,
build again a relationship,
jenga tena mahusiano na ushirika na yeye, mahusiano yako binafsi na yeye.
a personal relationship. Hallelujah.
Haleluya.
Because he's a person.
Kwa sababu yeye ni nafsi
And he came to tabernacle himself in our lives.
na akaja kwenye hekalu ambalo ni sisi wenyewe ndani ya maisha yetu.
So we need a communion with him
Tunahitaji ushirika na yeye kila itwapo leo.
every single day. You cannot take any step that he has not led you to take.
Hutaweza kuchukua hatua yoyote ile kama yeye hajakuongoza kupiga hatua hiyo.
Whether in business, in your professions,
Kama ni kwenye biashara, kama ni kwenye taaluma yako, kama ni kwenye utumishi, katika nyumba yako,
in ministry, in a family, in your children,
hata kwa watoto wako, katika elimu yao,
their education, every step we take
kila hatua tunayoipiga
must be led by the Holy Spirit.
lazima itanguliwe na kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
That's how the church can be victorious.
Hivyo ndivyo kanisa linaweza kuwa washindi.
That's how we prevent troubles in our lives.
Hivyo ndivyo tunaweza hata tukayashinda matatizo katika maisha yetu.
So those that were with us here,
Wale ambao tuko pamoja na, tuliokuwa pamoja nao,
I talked about several importances and several benefits of having the Holy Spirit
alizungumza faida kadha wa kadha za kuwa na Roho Mtakatifu anayetenda kazi katika maisha yako.
working in your life. I talked about the exchange of power.
Niliongea kwa habari huyu Roho Mtakatifu huwa tunabadilishana nguvu kati yetu na yeye,
That when you give him his place in your life,
kwamba ukimpa Roho Mtakatifu nafasi yake ndani ya maisha yako,
he will exchange your ability for his ability.
atabadilisha yale ambayo wewe unaweza ili yeye akuwezeshe.
His ability will take over your life.
Yeye uwezo wake na uwezesho wake utayachukua maisha yako.
And when that happens, it doesn't matter how small you are.
Na hicho kikitokea, haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani,
It doesn't matter whether you're male or female.
haijalishi wewe ni mwanamke ama ni mwanaume,
It doesn't matter whether you are educated or not.
haijalishi una elimu wala hauna elimu, oh, utukufu wake utaonekana katika maisha yako.
His glory will be seen in your life. Hallelujah.
Haleluya.
That's why Zechariah 4:6, Zechariah,
Ndio maana kitabu cha Zakaria sura ya kwanza mstari wa 8
He says it's not by power,
Anasema si kwa nguvu, si kwa uweza,
it's not by might, but by my spirit.
bali kwa Roho Mtakatifu.
There is an exchange of power,
Kuna mpishano wa
of strength, when he comes upon our lives.
nguvu akija juu ya maisha yetu.
We are transformed.
Tunabadilishwa,
We are translated.
tunabadilishwa,
We are transfigured
tunageuzwa
from human strength
kutoka kwenye nguvu za kibinadamu tunakwenda tunapelekwa kwenye nguvu za kimungu.
into God's ability. Then you see victory
Ndipo tunapoona ushindi.
upon victory upon victory.
Ushindi juu ya ushindi juu ya ushindi.
Hallelujah.
Hallelujah.
I cannot go deep into that
Sitakwenda ndani sana katika hilo kwa sababu alilizungumzia katika juma hili.
because I explained it already. You also know in the Bible
Na wewe unajua pia katika maandiko matakatifu
how so many ordinary men became supermen
jinsi ambavyo watu ambao hapo mwanzo walikuwa watu wa kawaida, Roho Mtakatifu alipokuja juu yao wakawa ni watu wasio wa kawaida.
when God anointed them with his spirit.
Mungu alipoweka huyu Roho Mtakatifu juu yao.
I can give you a few examples.
Nitakupa mifano michache.
You remember Saul the king.
Unamkumbuka Sauli mfalme.
The Bible says when the Spirit came upon him
Biblia inasema Roho wa Bwana alipokuja juu yake na akaanza kutabiri,
and he began to prophesy, he was turned into another man.
alibadilishwa akageuzwa akawa mtu mwingine.
That was an exchange of power.
Hapo kulikuwa kuna mbadilishano wa nguvu
And God began to use him.
na Mungu akaanza kumtumia.
They may be looking down on you.
Wanaweza wakawa na kudharau wanapokuangalia.
Let the Holy Ghost come upon your life.
Oh, hemu Roho Mtakatifu awe juu yako.
Let him begin to move in your life.
Hemu acha Roho Mtakatifu aanze kutenda kazi ndani yako.
They will see a new woman.
Wataona mwanamke mwingine, wataona mwanaume mwingine,
They will see a new man. And you do extraordinary works.
na utafanya mambo ya ajabu yasiyo ya kawaida.
You remember the Galilean fishermen.
Unakumbuka wale wa Galilaya wavuvi.
Hallelujah.
Haleluya.
Peter, John, and Andrew.
Petro, Yohana na Andrea,
James, Bartholomew, and all them.
Yakobo na Bartimayo na wengine wote, hao mitume wa kwanza, jinsi walivyogeuzwa tangu siku ya Pentekoste, hao wakawa ni watu waliotikisha mataifa.
The first apostles. How they were transformed from the day of Pentecost, that they became nation shakers when the Holy Ghost came upon them.
Roho wa Bwana alipokuja juu yao, walikuwa wanajaribu wanashindwa, unajaribu unashindwa, na mambo hayatabadilika
You are trying and failing. You are trying and failing. And things will not change until you invite him to take over your life.
mpaka pale utakapomruhusu Roho Mtakatifu awe katika maisha yako.
You don't know what he can do with you.
Utaona kile anachofanya juu ya maisha yako.
You think you have done a lot.
Wewe unafikiri umefanya mambo makubwa, hemu acha huyu Roho achukue nafasi katikati ya maisha yako.
Let him take over your life. Then you understand that verse we just read.
Ndipo utakapojua kwamba huu mstari tuliousoma si kwa nguvu, si kwa uweza, bali kwa Roho Mtakatifu wa Bwana.
That is not by power, it's not by might, but by God's Spirit. Praise the Lord.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
On that same day, I'm not going to take a lot of time today.
Oh, siku hiyo sitachukua muda mrefu sana leo.
Let me keep my time close.
Hemu acha niutunze muda, niokoe muda.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The second point we talked about,
Pointi ya pili tuliyoongea,
that the Bible says when the Spirit fills your life,
Biblia inasema Roho Mtakatifu anapoyajaza maisha yako,
he turns your wilderness
anageuza yale ambayo ni jangwa katika maisha yako,
into a fruitful field.
yeye analifanya kuwa shamba lizaalo.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we read that?
Je, tunaweza tukasoma neno hilo katika neno la Mungu kutoka kitabu cha Isaya?
From the book of Isaiah. Amen.
Amen.
Isaiah 32.
Isaya 32. Haleluya, haleluya.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu, asante Yesu.
Glory, hallelujah.
Oh, utukufu kwa Bwana.
Isaiah 32
Oh, Isaya sura ya 32
from verse 15.
kuanzia mstari ule wa 15.
You can read in Kiswahili.
Biblia inasema Isaya 32 mstari wa 15, hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu.
Amen. Clap your hands to Jesus.
Hem, tumpigie Yesu makofi Bwana wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
When you read that verse from up,
Unaposoma hilo neno kwenda juu,
in context from up,
unaposoma katika muktaza wake kutoka juu,
the The prophet was giving an account,
Huyu ni nabii alikuwa anatoa hesabu
showing us the bad condition these people were going through.
akionyesha hali mbaya ambayo watu walikuwa wakipitia,
That the cities were destroyed
kwa sababu mji ulikuwa umeharibiwa na kukawa ni jangwa.
and they became jungles. The palaces were destroyed
Kulikuwa na mambo mengi yaliharibika.
and they became a field of animals.
Oh, kukawa ni sehemu ambayo wanyama wa mwitu walitembea.
There was nothing good in the land.
Hakuna jambo lililokuwa jema katika ardhi ile.
So when he came to this point,
Alipokuja kwenye pointi hii, anawaambia
he was telling them that that bad condition will not end
kwamba ile hali mbaya haitakoma
until the Spirit is poured upon us.
mpaka pale Roho wa Bwana amekuja juu yenu.
When the Spirit comes upon us,
Roho wa Bwana atakapokuja juu yenu, lile jangwa
that desert shall be turned into a fruitful field.
litabadilishwa, litakuwa shamba, na lile shamba litakuwa ni msitu.
And the fruitful field shall become a forest. How many people are having deserts in their lives?
Hivi ni watu wangapi leo hii wanapita katika jangwa katika maisha yao?
How many bank accounts are full of deserts?
Oh, je, ni kwa kiwango gani maeneo mengi yamevikwa na jangwa?
How many believers are broke?
Leo hii je, ni washirika wangapi ambao wamekwama kifedha?
How many families are full of deserts?
Oh, je, ni familia ngapi ambazo ziko kwenye jangwa?
Many people's wombs are deserts.
Oh, matumbo ya watu wengi yana majangwa ndani yake.
Nothing is coming out.
Hakuna yanayotokea.
If you move around,
Unapotembea huku na kule,
there are many ministries which are a desert.
oh, kuna huduma nyingi ambazo ni jangwa.
Nothing good is growing there.
Hakuna jambo jema linalokuwa mahali hapo.
There are many businesses which are deserts.
Oh, kuna biashara nyingi ni jangwa.
Nothing good is coming out.
Hakuna jambo jema linalotokea hapo.
That situation
Hilo jambo ama mazingira hayo, oh, inaweza ikageuzwa.
can be reversed when the church begins to create room for the Holy Ghost.
Oh, kama kanisa litaanza kutengeneza nafasi ya Roho Mtakatifu.
The rivers of living water will begin to flow,
Oh, mito ya maji itaanza kupita.
and your desert will be converted.
Oh, na jangwa lako litageuzwa.
If you fight on your own,
Ukipigana wewe mwenyewe kwa nguvu zako, huwezi ukashinda.
you can't come out. But if you let him help you,
Lakini ukiacha Roho Mtakatifu akusaidie, utashangazwa.
you will be surprised. So Paul is telling us
Oh, Paulo anatuambia
in 2 Corinthians chapter 13,
katika waraka wa pili wa Korinto sura ya 13 mstari wa 13 wa mwisho,
the last verse 13, he says the grace of our Lord Jesus Christ
anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi.
and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you. Have the fellowship of the Holy Spirit.
Hemu uwe na ushirika na Roho Mtakatifu.
Connect your life to him.
Jiungamanishe na Roho Mtakatifu.
A desert can be destroyed
Oh, jangwa hilo linaweza likaharibiwa
because he told us already,
kwa sababu tayari amekwisha kutuambia kwamba Roho Mtakatifu akitujilia
when the Holy Ghost comes upon us and we begin our walk with him,
tunaanza kutembea na yeye.
every day you are fellowshipping with him.
Kila siku unashirikiana na yeye.
He's guiding your life.
Anaongoza maisha yako.
He's speaking to you and you are speaking to him.
Anazungumza na wewe na unazungumza na yeye.
He's showing you what to do
Anakuonyesha nini cha kufanya na anaweka nguvu zake kwako.
and he's supplying his ability. The desert will go.
Oh, hilo jangwa litaondoka.
Your life will begin to move forward
Maisha yako yataanza kwenda mbele na juu, mbele na juu, mbele na juu.
and upward. Forward and upward. Forward and upward. That is my life.
Hayo ndiyo maisha yake.
I tell you the truth.
Anakuambia yaliyo ya kweli, mbele na juu katika kila jambo.
Forward and upward in everything. Hallelujah.
Haleluya!
Because I understand.
Kwa sababu alishatambua.
Jesus told us, I am the vine,
Yesu alituambia yeye ni mzabibu, sisi ni matawi.
you are the branches. As the branch cannot grow fruit on its own,
Kwa sababu kama vile ambavyo mzabibu hawezi ukazaa matunda peke yake, kama lile tawi likikatwa kutoka kwenye mti litanyauka, litakuwa jangwa.
if the branch is cut off from the tree, it will dry. It will become a desert. But if it remains in the tree,
Lakini ikikaa kwenye mti,
the life of the tree is entering it.
oh, uhai wa ule mti unaingia kwenye lile tawi.
The waters of the trees entering the branches.
Yale maji ya kwenye mti yanaingia kwenye lile tawi.
That branch will continue to flourish.
Oh, lile tawi litaendelea kustawi.
It will continue to produce results.
Itaendelea kutoa matokeo, matunda mazuri.
Hallelujah.
Haleluya.
And so he said we cannot be on our own,
Ndio maana anasema hatuwezi kuwa sisi wenyewe bila kuungamanishwa kwake, na kwamba tukafikiri tunaweza kufanikiwa.
not connected to him, and we think we can be effective. Let me tell you, church, coming to church doesn't mean you are in touch with the Holy Ghost.
Acha nikwambie kanisa, kuja kanisani kila siku haimaanishi umeungamanishwa na Roho Mtakatifu.
You may say, I have fellowship with him
Unaweza ukasema nina ushirika na Roho Mtakatifu kwa sababu sikosi ibada ya Jumapili.
because I can't miss Sunday. No, that's not what he means.
Sio hicho tunachomaanisha.
Hallelujah.
Haleluya.
Just imagine if you only fellowship with your wife on Sunday
Hem, fikiri kama unaongea tu na mkeo kila Jumapili, au unaongea na mke wako siku ya Jumatatu tu.
or on Monday only. You only talk on Monday.
Unaongea naye tu Jumatatu tu.
The rest of the days,
Siku zingine zote katika juma
everyone is on his own.
kila mtu ana biashara yake.
Praise the Lord.
Mungu atusaidie.
Will there be a strong relationship?
Je, hapo kutakuwa kuna ushirika ulio imara?
Can you move together?
Je, mnaweza mkaenda pamoja?
Can you prosper together?
Je, mnaweza mkafaulu pamoja?
No, you cannot.
Hamuwezi, hapana.
Same with your children.
Vile vile na watoto wako.
If you don't have fellowship with them, a close fellowship with them, they cannot know you better.
Kama huna ushirika na wao, ushirika wa karibu na wao, hawawezi wakakufahamu vizuri,
And you cannot know what is going on in their lives.
na hauwezi ukajua pia vitu gani ambavyo wanavipitia katika maisha yao.
The same is the same with our Father.
Vile vile pia na sisi na Baba yetu wa mbinguni, na Roho Mtakatifu ni Baba yetu.
The Holy Spirit is our Father. The more we are distant from Him,
Tunapokuwa mbali na yeye,
just coming on Sunday,
tunakuja tu kila Jumapili,
maybe and in the middle of the week, and the rest of the days, you don't mind Him.
labda na katikati ya wiki, na siku zingine zote wewe wala humjali.
He wants to talk to you, but you are not listening.
Anataka kuzungumza na wewe wala wewe usikilizi.
He says, my child, wake up and we talk.
Anakuambia mwanangu, hebu amka tuongee, lakini usingizi unakulemea.
But sleep is too much. He tells you, my son,
Anakuambia ndugu yangu, mtoto wangu,
today, you first leave the fool today.
hemu acha kula leo chakula, ninataka niongee na wewe.
I want to talk to you. But your appetite is too high.
Lakini wewe ile shauku ya kula chakula inapanda sana.
You cannot leave that plate.
Huwezi ukawa jinsi anavyotaka.
Your sleep is too much.
Oh, usingizi wako ni mwingi mno.
You can't leave that beautiful, expensive bed.
Wewe huwezi ukaacha kile kitanda chako kizuri kwa usingizi. Oh,
Hallelujah.
haleluya.
Which kind of life are you going to live?
Hivi maisha gani unatarajia utayaishi?
You are going to live like an ordinary man.
Utaishi kama mtu wa kawaida kabisa.
Because when we come into this ordinary world,
Kwa sababu tukija kwenye ulimwengu huu wa kawaida,
the non-believers are better than us.
wasioamini wanakuwa ni wazuri na bora kuliko hata sisi.
Very few Christians are richer than Muslims.
Ni wachache wa Kristo ambao ni matajiri ukilinganisha na Waislamu.
Very few Christian businesses are stronger than Muslim businesses.
Ni biashara chache sana za Wakristo zenye nguvu ukilinganisha na biashara za Waislamu.
Most of the big companies, financial companies, they are for Indians and Muslims.
Biashara nyingi, makampuni makubwa, mashirika makubwa yanamilikiwa na Wahindi na Waislamu.
And you find the Christians going to bend before them
Na unashangaa Wakristo tunaenda kuwaomba, kujiombeleza kwao,
because we have neglected our helper.
kwa sababu hatujamzingatia msaada wetu, msaidizi wetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Go back and revive your life.
Hemnenda ukayaamshe maisha yako yawe na uamsho tena.
Become the prayerful man you used to be.
Hemu uwe mtu wa maombi ambaye hapo awali ulikuwa, hata zaidi ya hapo.
Or even more. Become that prayerful woman you used to be.
Hemu anza kuwa yule mwanamke ulikuwa ukiomba hapo awali, hata zaidi ya jinsi ulivyokuwa ukiomba.
Or even more. And the supernatural of God
Na nguvu ya Mungu ya ajabu ya uungu wake itayaingilia maisha yako ya kawaida.
will invade your natural life. Clap your hands for Jesus.
Hempigie Bwana Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
The third thing I talked about,
Jambo la tatu nililoliongelea, atatupa mwelekeo.
he will give us direction. When you give him a place in your life,
Ukimpa nafasi katika maisha yako, ukamfanya awe rafiki wa karibu.
make him a close friend. Some people ask us, why do we pray so long?
Watu wengine wanatuuliza,
Why do we pray so long?
kwa sababu gani tunaomba muda mrefu?
Why do we spend so much time praying?
Kwa nini tunatumia muda mwingi kuomba?
Does it mean we have a lot of problems?
Je, inamaanisha kwamba hivi tuna matatizo mengi sana?
Not at all.
Sio hivyo.
I don't go to pray because I have problems.
Sio kwamba tunaomba kwa sababu tuna matatizo.
Praise the Lord Jesus.
Mungu asifiwe.
But the more you spend time with him,
Lakini zaidi unapotumia muda wewe wako pamoja na Mungu,
the more you understand God by association.
namna ambavyo unamwelewa Mungu na kushirikiana na yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
The more I walk with this man,
Namna ambavyo anatembea na mtu huyu kila siku, asubuhi, mchana, jioni, wanatembea pamoja, wanakaa kwenye chakula pamoja, wanaongea pamoja.
every day, morning, in the afternoon, in the evening, we are walking together. We sit on lunch together. We always talk together. Time comes, we begin to know each other's deep secrets.
Muda unakuja, wanatembea pamoja. Oh, siri za ndani wanaongea.
Hallelujah. He began to understand me
Anaanza kumwelewa yeye
in some areas other people don't understand.
maeneo ambayo wengine hawamfahamu.
I begin to know him deeper.
Anaanza kumwelewa yeye zaidi.
You know, many of you, you say you know your pastor. You don't know him deep.
Na wengine mnasema mnamfahamu mchungaji wenu, lakini hamfahamu kwa undani wake.
You say, I know my pastor very well.
Unaweza ukasema namjua mchungaji wangu, hamfahamu.
You don't know him. Do you think you know him better than mama?
Je, hivi mnafahamu kwamba unafahamu? Je, unaweza ukawa unamfahamu zaidi mchungaji kuliko mama mchungaji?
Hallelujah.
Haleluya.
So the more you give him time,
Jinsi ambavyo unampa Roho Mtakatifu muda, unaanza kumjua zaidi na zaidi, ndani zaidi.
you begin to know him better and deeper. And Daniel told us,
Na Danieli anasema
those that shall know their God,
wale ambao wanamjua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya mambo makubwa, watafanya mambo makuu
they shall be strong and do exploits. They shall do great things by reason of their knowledge.
kwa ufahamu walionao.
Hallelujah.
Haleluya.
So we need to develop a strong relationship with God.
Tunahitaji tujitoe, tuwe na ushirika wenye nguvu pamoja na Mungu wetu.
He will give us direction.
Yeye atatupa mwelekeo.
Remember I told you,
Mkumbuka niliwaambia,
you may have speed,
unaweza ukawa na roho,
but if you don't have direction,
kama hauna mwelekeo hauendi popote.
you are not going anywhere. If you are running very fast,
Kama unakimbia kwa mwendo wa kasi lakini hauna mwelekeo,
but you don't have direction, you are not running at all.
yani wewe ni sawa na mtu ambaye hakimbii kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
If it's a race,
Kama ni mbio za mashindano,
I think you know these races
naamini mnafahamu hii riadha mbio katika Olimpiki,
in the Olympics. They put lines for every person.
wanaweka mistari, kila mmoja anakaa kwenye mstari wake.
So you have to run by the rules.
Unatakiwa ukimbie kwa kufuata sheria.
It doesn't matter how fast you are.
Haijalishi una mwendo kasi kiasi gani, ukivuka mstari wa mwingine na ukawa wa kwanza kufika mwisho wa mbio, wewe utahesabika kuwa ni wa mwisho.
If you cross the line and you get there first, you will be counted number last. Hallelujah.
Haleluya.
You came first,
Unakuwa wa kwanza lakini umevunja kanuni, ulihama kwenye mstari wako, wewe utakuwa ni mtu wa mwisho.
but you broke the rules. You got out of your line. So you are number last. And the reason for the Holy Spirit
Na sababu ya Roho Mtakatifu ni kukusaidia wewe na mimi, kunisaidia mimi kukimbia kwa jinsi ya maelekezo.
is to help you, is to help me run according to the rules. Apostle Paul warns us
Oh, Mtume Paulo anatuonya,
to run the race
anatuambia tukimbie mashindano sawa sawa kwa jinsi ambavyo imeelekezwa.
properly, according to order. Hallelujah.
Haleluya.
Otherwise, we may be beating the air.
Vinginevyo tutakuwa kama tunapiga hewa, tutakuwa tunakimbia kwa kupoteza,
We may be running in vain. Because the owner of the church,
kwa sababu mmiliki wa kanisa, mwongozi anayeongoza kanisa ameachwa, amesahaulika.
the guide of the church, has been neglected. Now we are coming up with man-made businesses in church.
Tunakwenda na mawazo yetu ambayo tumeyatengeneza wenyewe, tunatengeneza programu zetu wanadamu wenyewe.
Man-made programs in church. There are churches I know very well.
Kuna Ambayo anayafahamu vizuri.
They have put circles in churches.
Wameweka sakosi katika makanisa, wanaziita hizi ni sakosi za kifedha.
Not these financial circles. Even before the church service ends,
Hata kabla ya ibada haijaisha,
people are busy exchanging money.
watu wanabadilishana pesa, watu wanaandikishana risiti kwa ajili ya marejesho ya sakosi.
People are busy typing receipts for the circle. Hallelujah.
Haleluya!
Now the house of God
Nyumba ya Mungu sasa limekuwa ni pango la wanyang'anyi, limeanza kuwa ni pango la biashara.
has become a den of robbers, a den of businesses. Circles are not bad, but you can do them outside.
Oh, sakosi sio mbaya, tunaweza tukafanya nje ya kanisa, tunaweza tukatengeneza makanisa nje ya kanisa.
You can set up companies outside. Let God's business be God's business,
Hemu acha biashara ya Mungu iwe biashara ya Mungu, na biashara ya mwanadamu ikawe biashara ya mwanadamu.
and human businesses be human business. So we think we are bringing in other programs
Tunafikiri tunaleta programu nyingine ndani ya nyumba ya Bwana
to make people busy.
kwamba tuwafanye watu wawe na mambo mengi ndani ya nyumba ya Bwana.
If the Holy Spirit never told you to do it,
Kama Roho Mtakatifu hakukuambia kufanya, umeacha mstari wako wa mashindano.
you have left your line. So it doesn't matter how the circle is doing well,
Haijalishi hiyo sakosi inafanya vizuri kwa kiwango gani, oh, Mungu hapendezwi na hilo.
God is not pleased. Can you clap your hands to Jesus?
Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi.
I want to remind you,
Nataka nikukumbushe,
God told Moses to speak to the rock.
Mungu alimwambia Musa kuambia mwamba,
But because Moses was, the human side of him had taken over,
lakini kwa sababu Musa ubinadamu wake ulikuwa umemchukua, akaupiga mwamba.
he struck the rock. Hallelujah.
Haleluya!
He got out of the line.
Akaondoka kwenye mstari wa mashindano.
But the most important thing is, or rather the amazing thing is,
Lakini jambo la muhimu ni hili, jambo la kushangaza ni hili.
even if Moses did something wrong,
Hata kama kuna jambo ambalo halikuwa sahihi mtumishi wa Mungu Musa alifanya,
he did not follow the direction.
hakufata maelekezo, maji yakatoka, muujiza ukatokea.
Water came out. A miracle happened. Wow.
Wow!
So people said, this man is a man of God.
Watu wakasema huyu hakika ni mtu wa Mungu.
So much as the miracles are happening,
Hata kama ni kwa kiwango gani miujiza inatendeka,
things seem to be going on well in your life.
mambo yanaonekana yanakwenda kama ilivyo katika maisha yako,
It doesn't mean you are in the order of God.
haimaanishi kwamba unatembea katika utaratibu wa Mungu.
Let him guide you.
Hemu acha yeye akuongoze,
Let him show you what to do.
hemu acha yeye akuelekeze kile cha kufanya.
Hallelujah.
Haleluya!
Don't use so much of your mind, of your head.
Usitumie sana akili yako, mawazo yako na akili zako.
Do you know how many people's finances have died?
Hivi unajua watu wangapi
People's money has died
yani mambo yao ya kifedha yameharibika
because of wrong investments.
kwa sababu wamefanya uwekezaji kwenye biashara zisizo sahihi.
They got their money well and invested in a wrong business
Walipata pesa zao vema, wakaweka kwenye biashara isiyo sahihi
because a friend told them,
kwa sababu ni rafiki alimwambia,
because they read it on internet,
kwa sababu alisoma kwenye mtandao, na wakapoteza pesa zao.
and they lost their money. But the Holy Ghost is our counselor.
Lakini Roho Mtakatifu ni mshauri wetu.
He's our counselor.
Yeye ni mshauri wetu, yeye anatuongoza.
He's our guide. Jesus said he shall teach you all things.
Yesu alisema atatufundisha mambo yote, mambo yote, huduma, biashara, ndoa, mambo yote yeye atatuongoza katika mambo yote.
All things. Ministry, businesses, marriage, all things. He shall guide you in all things. Don't think you know
Usifikiria kwamba unafahamu uchumi zaidi ya Roho Mtakatifu.
economics better than the Holy Ghost. Don't think you know science
Usifikiri unajua sayansi kuliko Roho Mtakatifu.
better than the Holy Ghost. You don't know medicine
Hujui mambo ya uganga zaidi ya Roho Mtakatifu.
better than the Holy Ghost. He's called the author of life.
Yeye anaitwa mwanzilishi wa maisha.
Everything came out of him.
Mwanzo wa vitu vyote vilitokea kwake.
He's the God of science.
Yeye ni Mungu wa sayansi.
Hallelujah.
Haleluya!
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So he knows everything.
Yeye anajua yote.
Nobody knows leadership better than the Holy Spirit.
Hakuna anayejua uongozi zaidi vizuri kuliko Roho Mtakatifu.
So let him guide you.
Hemu acha kuongoze.
Amen.
Amen.
Build your prayer life.
Hemjenga maisha yako ya maombi.
If you are not praying, walking with him, you are dying.
Kama hauombi, unatembea na yeye, unakufa.
You are dying.
Unakufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Let's read our Bible again.
Tusome Biblia tena
In the book of Isaiah chapter 11.
katika kitabu cha Isaya sura ya 11.
I have 25 minutes only.
Ninazo dakika 25 tu hapa.
So let's use them very well. I will not exceed.
Twende tutumie dakika hizi vizuri kabisa.
Isaiah 11.
Isaya sura ya 11.
All right.
Ndiyo.
Starting from verse 1. You read.
Tuanze mstari wa kwanza. Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalo toka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata yaonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake.
Hallelujah. Isaiah is talking about Jesus there.
Huyu Isaya anamwongelea Bwana Yesu, anaongelea shina la Yese na mzizi wa Yese.
The branch of Jesse and the root of Jesse. He's the root and the branch.
Yeye ni mzizi na ni tawi la Yese.
In the spirit is the God of Jesse.
Katika roho yeye ni Mungu wa Yese, lakini katika mwili yeye ni mwana wa Yese.
But in the flesh is a child of Jesse. So it's the root,
Yeye ni mzizi, ni shina, lakini pia ni tawi.
but also the branch. So the Bible tells us the spirits that will be upon Jesus,
Biblia inatuambia roho ambaye atakuwa juu ya Yesu, ziko roho saba.
they are seven. If you read there, the Spirit of the Lord shall rest upon him.
Ukisoma hapo kwamba roho wa Bwana atakuwa juu yake,
It talks about the spirit of wisdom,
anasema kwa habari ya roho wa hekima, anasema roho ya ufahamu, roho ya maarifa,
the spirit of understanding, the spirit of knowledge, the spirit of counsel.
roho ya ushauri, haleluya, roho ya uweza
Hallelujah. The spirit of might and the spirit of the fear of the Lord.
na roho ya mkono wa Bwana.
Those are manifestations of the same Holy Spirit.
Huo ni udhihirisho wa Roho Mtakatifu.
They are not different spirits.
Sio roho tofauti tofauti.
These are workings of the Holy Spirit.
Hii ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu.
That a believer who's walking by the power of the Holy Spirit,
Lakini mwamini anayetembea na nguvu za Roho Mtakatifu, ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu, amejenga ushirika na Roho Mtakatifu, haya mambo yanayodhihirika hapa,
who's filled with the Holy Spirit, he has built a relationship with the Holy Spirit. The same manifestations, the Spirit of the Lord
Roho wa Bwana
shall rest upon you.
atakuwa juu yako, atakupa nguvu na uwezo wa kuhubiri, atakupa nguvu ya kumtumikia Mungu, atakupa uwezo ama roho ya ufahamu.
He anoints you to preach. He anoints you to serve God. There will be a spirit of understanding. You will understand what others cannot understand.
Utaelewa yale ambayo wengine hawawezi wakayafahamu.
When other people's businesses are failing,
Wakati wengine biashara zao zinaanguka,
when others are failing in ministry,
wengine wakianguka katika huduma na utumishi,
the spirit of understanding will show you what to do.
Roho wa ufahamu atakuelekeza nini cha kufanya, atakuelekeza nini cha kufanya.
You will understand what to do. The spirit of wisdom.
Roho wa hekima,
The Holy Spirit brings you the wisdom of God.
yeye ataleta hekima ya Mungu katikati ya maisha yako.
That is the working of the Holy Spirit
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu ambayo mtumishi wa Mungu Sulemani alipata.
that made Solomon great. Solomon was rich
Huyu Sulemani alikuwa tajiri, halafu alikuwa ni mtu mkuu
and very great because of only one working of the Holy Spirit
kwa sababu ya kazi moja ama kipawa kimoja tu cha Roho Mtakatifu.
as the spirit of wisdom.
Alikuwa na roho ya hekima.
Solomon became extraordinary.
Oh, huyu Sulemani akawa ni mtu wa ajabu.
You remember one day, two women brought their case to Solomon.
Unakumbuka siku moja wanawake wawili wakaleta kesi yao, shauri lao kwa Sulemani.
They had babies of the same age.
Walikuwa na watoto wenye umri unaolingana, na miongoni mwao akamlalia mwanawe na mtoto akafa.
And one of them slept on her baby, and the baby died. When she noticed that, she went to the neighbor, the roommate,
Alipogundua hivyo, akaenda kwa jirani yake ambao walikuwa wanaishi vyumba vinavyoshabihiana.
and switched the babies.
Akaingia akabadilisha mtoto, akachukua mtoto aliye mzima akaweka mtoto yule aliyekufa kwa yule mama mwingine.
She took the live baby and put their dead baby. When the other woman woke up,
Yule mwanamke mwingine alipoamka
she noticed that her baby was dead.
akaangalia kwamba mtoto wake amekufa.
Of course, the First reaction is to scream.
Kwa sababu akaanza, jambo la kwanza alilofanya akapiga kelele, akalia.
After screaming and crying, she said, wait,
Alipokuwa akilia, amelia, hem, subiri kidogo.
is this my baby?
Je, huyu ni mtoto wangu? Ni mwanangu kweli?
Mothers know their babies.
Wakina mama huwa wanawajua watoto wao.
She checked the baby and the baby was not hers.
Akamwangalia mtoto akagundua ya kwamba mtoto sio wake.
She went to check the neighbor's baby.
Akaenda akamwangalia mtoto wa jirani yake.
That was her baby.
Ah, huyu alikuwa ni mwanae.
What's happening here?
Nini kinatokea hapa?
Give me my baby.
Hem, naomba mwanangu.
This is my baby.
Huyu ni mwanangu.
Give me my baby.
Nipe mwanangu.
This is my baby.
Huyu ni mwanangu.
The dead one is your baby.
Oh, huyu aliyefariki ndio mwanao.
They went to the king.
Wakaenda kwa mfalme.
The case was serious.
Oh, hii kesi ilikuwa ni ngumu, hii kesi ya hatari.
I think these women didn't have husbands. So there was no
Nadhani hawa kina mama pengine hawakuwa na waume,
father to testify.
kwa sababu hakukuwa na wababa hapo.
So they took the case to the king.
Wakapeleka malalamiko yao kwa mfalme.
All the people, Israel was wondering how he's going to deal with that case.
Katika Israeli yote wakashangaa, wakasema ni kwa namna gani Sulemani atahukumu shauri hili?
But the Holy Ghost had anointed this man with wisdom.
Lakini Roho Mtakatifu alikuwa amempaka mafuta Sulemani.
He said, bring the living child here.
Hemu mleteni mtoto aliye hai hapa.
Then he ordered one of the soldiers,
Na akawaomba askari mmoja wapo, hem, nipe silaha, nipe kisu.
get me a sword. This is my judgment.
Hii ndiyo hukumu yangu.
I'm going to cut this living baby
Ninaenda kumkata huyu mtoto anayeishi katika vipande viwili, kwa sababu nyinyi hamumtaki wote, hamtaki mtoto aliyekufa, mnataka huyu huyu aliye hai.
into two pieces. Since all of you don't want the dead one, all of you want this one. So both of you are going to take a half.
Mimi naenda kumgawanya mara mbili, wote mchukue nusu kwa nusu.
So I'm going to cut the baby into two.
Ninaenda kumkata vipande viwili huyu mtoto.
You take one part, this one takes one part.
Unachukua upande mwingine na huyu anachukua upande mwingine.
Aha.
Aha, haleluya.
Hallelujah. Aye.
Ah,
Then
ndipo
the other fake mother,
yule mama ambaye si mama halisi wa mtoto akaanza kushangilia, akasema ndio, mkate mtoto, mtenganishe mtoto.
she began to celebrate. She said, yes, cut the baby. Cut that baby. Hallelujah.
Haleluya.
She was saying, we rather lose all of us
Anasema maana yake, tafsiri yake ni hivi: ni bora tukakosa wote
than me burying my own,
bila mimi kumzika mwanangu peke yangu, halafu wewe ukatunza mwanao peke yako.
and for you, you keep your own. But the real mother
Lakini mama halisi wa mtoto akasema hapana, hapana, usimkate, usimgawanyishe mwanangu.
said, no, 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 you can't cut my baby. So she was ready to sacrifice the baby.
Alikuwa tayari amtoe mwanawe.
She said, let her take the baby.
Hebu muache huyu mwanamke amchukue huyu mtoto, lakini usimuue mwanangu.
But you can't kill my baby. King Solomon looked around.
Oh, Mfalme Sulemani akatazama,
He understood who's the real mother.
akamuelewa ni nani aliye mama halisi wa mtoto.
Clap your hands to Jesus.
Oh, mpigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says all Israel
Biblia inasema Israeli yote
saw and heard the wisdom of Solomon.
wakaona na kusikia hekima aliyokuwa nayo Sulemani,
And they feared God and they feared Solomon.
na wakamuogopa Mungu, wakamuogopa na Sulemani pia.
The Holy Spirit can anoint the church with wisdom.
Mungu, Roho Mtakatifu anaweza akapaka mafuta kanisa lake na roho ya hekima.
So we can do extraordinary things.
Tunaweza tukafanya mambo yasiyo ya kawaida.
The world must be consulting from us.
Watu wanatakiwa wapate ushauri kutoka kwetu.
Not you running to the world for answers.
Sio wewe wakimbilie dunia wakupe ushauri kwa majibu.
The Bible says you are the light of the world.
Biblia inasema sisi ni nuru ya ulimwengu.
You are the one to show the world what to do.
Sisi tunatakiwa tuonyeshe ulimwengu nini cha kufanya.
You are the one to show the world the new inventions.
Tunatakiwa tueleze ulimwenguni uvumbuzi ama mavumbuzi mapya.
We are the ones to come up with the new fashions
Tunatakiwa tuje na fasheni na mitindo mipya, tukipewa hekima na Roho Mtakatifu,
by the wisdom of the Holy Spirit, not copying the fashions of the world.
sio kukopi fasheni za ulimwengu huu.
Hallelujah.
Haleluya.
The world is going too bad.
Ulimwengu unakwenda kubaya tusikokutarajia.
Right now, every fashion which is coming up
Sasa hivi kila mtindo unaoona unaotoka
is corrupting man's mind.
unaharibu akili za mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are the light.
Sisi ni nuru.
We need wisdom, brothers and sisters.
Tunahitaji hekima, dada zangu na ndugu zangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The same Holy Spirit
Roho yule yule Mtakatifu atakuletea,
shall bring to you as a spirit of might.
atakupa nguvu katikati yako.
The more you pray with, the more you walk with him,
Unapoendelea kuomba zaidi, unapotembea na yeye zaidi na zaidi,
the spirit of might will come upon you.
roho ya nguvu na uweza itakujilia.
Might means
Nguvu ina maana yake ni nini?
extraordinary strength
Mungu anakupa nguvu za ziada
that overcomes any other strength,
ambazo zinaweza zikashinda nguvu ya aina iwayo yoyote.
that overcomes any resistance.
Inaweza ikashinda ubishi ama ushindani wowote.
That is the only spirit that Samson had.
Hiyo ndiyo roho pekee ambayo Samsoni alikuwa nayo.
He didn't have wisdom.
Yeye hakuwa na hekima, hakuwa na ufahamu, lakini yeye alikuwa na uweza.
He didn't have understanding. But he had might. He carried a gate on his shoulder.
Alibeba geti katika bega lake.
He killed 1,000 Philistines
Aliua Wafilisti 1000 akiwa na mfupa wa mwanapunda.
with the jawbone of an ass. He put down the whole temple of Dagon.
Akaangusha hema ama hekalu la Dagoni.
God had anointed him with extraordinary strength.
Mungu alimpa nguvu, akimpa uweza usio wa kawaida.
But Paul tells us that God will strengthen us with might
Lakini Paulo anasema kwamba yeye atatutia nguvu ndani yetu na uweza katika utu wetu wa ndani kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
in the inner man by the Holy Ghost. The same might can work in you.
Nguvu zile zile inaweza ikafanya ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we do what we cannot do ordinarily.
Ndivyo tunaweza tukafanya vitu ambavyo hatuviwezi kuvifanya kwa kawaida.
Hallelujah.
Haleluya.
Clap your hands for Jesus.
Tumpigie Bwana Yesu makofi.
You must begin to welcome back the Holy Spirit in your life.
Unatakiwa uanze kumkaribisha tena Roho Mtakatifu katikati ya maisha yako.
Everything we do in the kingdom
Kila kitu tunachokifanya katika ufalme
outside the ability of the Holy Spirit
nje ya uwepo wa Roho Mtakatifu na uongozi wake
and his guidance does not register in heaven.
havirekodiwi ama haviandikwi mbinguni.
It is not seen
Hakionekani kabisa huko mbinguni, katika mifumo ya mbinguni.
in the system of heaven. Like they can scan your passport
Kwa mfano, ninaweza nikaskani pasipoti yako, hati ya kusafiria, haionyeshi kwenye mfumo.
and it is not showing in the system. So in heaven, whatever you do
Kwa hiyo mbinguni kila unachokifanya
without the anointing of the Holy Spirit
bila kumhusisha Roho Mtakatifu na uwepo wake juu yako, na unafanya kwa jitihada zako mwenyewe, mbinguni hakirekodiwi kwenye mifumo ya mbinguni, hakitambuliki.
and his presence on you, and you are doing it in your strength, does not register in the heavenly system. Because Jesus said it.
Kwa sababu Yesu
He said, without me, you cannot do anything.
alisema pasipo yeye hatuwezi kufanya jambo lolote.
You may do this and that and that and that.
Unaweza ukafanya hiki na kile, lakini kwa jinsi ya Mungu hufanyi jambo lolote.
But according to God, you are not doing anything. Hallelujah.
Haleluya.
Because no human strength can serve God.
Hakuna uwezo wa mwanadamu unaoweza kumtumikia Mungu aliye hai.
If he told the apostles to go nowhere until they receive the Holy Spirit,
Kama aliwaambia mitume wasiende kokote, wasubiri mpaka watakapojazwa ama kuvikwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
who are you to serve without the Holy Ghost?
Wewe ni nani unaweza kumtumikia Mungu bila Roho Mtakatifu?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
He will give us might.
Atatupa nguvu.
In that same Isaiah 11,
Katika sura ile ya 11 Isaya
he talks about the spirit of counsel.
anasema kwa habari ya roho ya ushauri,
He will give you strategies.
atakupa mikakati.
When you are stranded,
Wewe unapokuwa kwenye shida ama changamoto, hujui nini cha kufanya,
when you don't know what to do, he's called the wonderful counselor.
yeye anaitwa mshauri wa ajabu.
In Isaiah chapter 9 verse 6,
Katika Isaya 9 mstari wa 6, yeye anasema ni mshauri wa ajabu.
he says the wonderful counselor. He will bring you counsel
Yeye atakupa ushauri ambaye atafanya yaliyo ya ajabu.
that produces wonders. So it's wonderful counselor.
Kwa ndio maana anaitwa mshauri wa ajabu.
The counsel which comes from him
Ushauri ambao unakuja tokea kwake unaweza ukaonekana ni wa kipumbavu, lakini unafanya yaliyo ya ajabu.
may look foolish, but to produce wonders. Hallelujah.
Haleluya.
Don't you remember when he told Jehoshaphat, go to the battle singing.
Hivi wewe ukumbuki alipomwambia Jehoshaphat, mnenda vitani huku ukiimba, usiende kupigana, usibebe silaha, mnenda piga makofi, ukiimba unapoenda kwenye uwanja wa vita.
Don't go to fight. Don't carry weapons. Just go clapping and singing to the war front.
Which foolish person can do that?
Hivi unafikiri ni mtu mpumbavu kiasi gani anaweza akafanya hivyo?
But that was God's counsel.
Lakini huo ulikuwa ni ushauri wa Mungu mwenyewe.
When they heard it, because they were in prayer
Walipousikia, kwa sababu walikuwa kwenye maombi wakifunga, wakasikia huo ushauri, wakaenda kutekeleza.
and fasting, they heard that counsel. They went to action. Praise the Lord, for his mercy endures forever.
Oh, praise the Lord. Oh, ashukuriwe Bwana kwa nguvu zake.
Praise the Lord, for his mercy endures forever.
Ashukuriwe Bwana kwa sababu nguvu zake na uweza vinadumu milele.
They went dancing into the battle.
Wanaenda wanaimba, wanaenda vitani.
And the Bible says the angels of God
Na Biblia inasema malaika wa Bwana
were activated.
wakaamshwa, wakaja vitani, wakawapiga maadui.
They came into the battle and struck the enemies. Hallelujah.
Haleluya.
And the enemies turned the sword against each other.
Na wale maadui wakageukiana wao kwa wao, wakaanza kuuana wao kwa wao.
And they killed each other. They didn't know what hit them.
Hawakujua ni nini kilichowakuta, kwa sababu roho wa uweza
A spiritual power had invaded their camp.
imeingilia, imevamia kambi yao.
Hallelujah.
Haleluya.
His counsel is dependable.
Oh, ushauri wake unategemewa.
His counsel, if you can hear him and do it, whether in business, whether in ministry, in your finances, you will be shocked at the wonders of God.
Ushauri wake ukimsikia na ukafanya katika biashara, katika utumishi, katika fedha, utashangazwa na maajabu ya Mungu.
So receive the Holy Spirit
Hempokea Roho Mtakatifu, halafu jenga maisha yako ya kuomba.
and build your prayer life. Build your study life of the Bible.
Hemu jenga maisha ya kuyasoma maneno ya Bwana.
Invest in your spirituality.
Wekeza katika maisha yako ya kiroho.
Invest in your spiritual life
Hemu wekeza katika maisha yako ya rohoni
more than you invest in your physical life.
zaidi ya unavyowekeza katika maisha yako ya mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Many of us can buy nice suits,
Wengine wetu tunaweza tukanunua suti nzuri,
but you cannot buy any spiritual material to read.
lakini hatuwezi tukanunua hata vitabu vya kiroho kwa ajili ya kusoma.
You can't even buy a Bible to study.
Huwezi hata ukanunua Biblia ili usome, kwa sababu eti una simu, kwamba unaweza ukatumia simu ya kielektroniki.
So because you have a phone, you can use a digital one. You are not investing well
Wewe hauwekezi vizuri katika maisha yako ya rohoni.
in your spirituality. And yet, the Bible tells us in Romans chapter 8,
Na vile vile Biblia inatuambia katika Warumi sura ya 8, ukisoma kuanzia mstari wa 8,
you read from verse 8. It says to be spiritually minded
kuwa na maisha ya rohoni ni maisha na amani,
is life and peace. But to be carnally minded
lakini kuwa katika maisha ya mwili
is death.
ni kifo.
So the more you live in the flesh,
Zaidi unavyoishi katika mwili ndiyo jinsi ambavyo unajimaliza mwenyewe.
the more you die. Everything will die.
Kila kitu kitakufa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When Saul became a man of the flesh,
Oh, huyu Sauli alipoanza kuwa mtu wa mwilini,
his kingdom died.
ufalme wake ulikufa.
And on the same day, the king and his sons died on the same day.
Na siku ile ile, siku hiyo hiyo mfalme na wanawake walikufa siku ile ile.
He caused many other people to die
Alisababisha watu wengi wakafa kwa sababu ya ujinga wake.
because of his foolishness. Hallelujah.
Haleluya.
He left the spiritual position
Akaacha maisha ya rohoni,
and became a man of the flesh.
akaanza kuishi kwa jinsi ya mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The church, we cannot be that way.
Kanisa hatupaswi tukawe jinsi hivyo.
David was a man of the spirit.
Oh, Daudi alikuwa ni mtu wa rohoni, alikuwa ni mtu wa maombi.
He was a man of prayer. Sometimes he could fast so long.
Wakati mwingine alifunga muda mrefu,
He said his body was like a skeleton.
hata akasema mwili wake ulikuwa umekonda kama skeletoni.
Every battle he had to inquire from the Lord.
Kila vita alivyopigana alimuuliza Mungu.
That is connecting with the Holy Spirit.
Hii ni kuungamanishwa na Roho Mtakatifu.
Hallelujah. The last point
Haleluya. Pointi yangu ya mwisho kutoka Isaya sura ya 11,
from Isaiah 11. He will bring you the fear of the Lord.
ataleta kwako hofu ya Mungu.
That's the last spirit we read.
Hiyo ndio roho ya mwisho ambayo tumeisoma hapo.
The spirit of the fear of the Lord.
Roho ya kicho ama roho ya kumwogopa Mungu.
The reason the church is not making progress,
Leo hii sababu ambayo kanisa haliendelei, tumepoteza kicho ama hofu ya Mungu.
we lost the fear of the Lord. The respect for God.
Kumheshimu Mungu,
The honor for God.
kumheshimu Mungu na kumuinua yeye.
That respect
Hiyo heshima kwa Mungu wetu, hiyo hofu ya Mungu kwake,
that fear of God, that holy reverence
huo hicho kicho cha kiutaua ndani yetu
is imparted to us by the Holy Spirit.
inawekezwa ndani yetu na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya!
That's why you see every garbage in church today.
Ndiyo maana unaona kila uchafu unaoonekana leo katika nyumba ya Bwana.
If we can do business in church instead, when God's work is going on,
Kama tunaweza tukafanya biashara zetu wakati mambo ya kimungu yanaendelea ndani ya nyumba ya Mungu, tumepoteza kumwogopa Mungu.
we have lost the fear of God. Someone who used to come early to church,
Mtu ambaye ulizoeleka hapo awali kuja unawahi kanisani, unatunza wakati na muda kuja nyumbani mwa Bwana, kwa sababu unahitaji uje nyumbani mwa Bwana.
you always kept time because you wanted to be in the house of the Lord. In your mind,
Katika ufahamu wako ulisema,
you said, if I go to my office very early,
kama nikienda ofisini kwangu mapema,
why do I go to my father's house late?
kwa nini naenda kwa kuchelewa nyumbani mwa baba yangu wa mbinguni?
That's how you used to reason.
Ndiyo jinsi ambavyo ulifikiri hapo mwanzo,
But now you have prospered.
lakini sasa hivi umefanikiwa, una marafiki wazuri.
You have better friends. Now the fear has gone.
Oh, ile hofu ya Mungu imepotea.
You want to come after praise, after worship,
Unataka uje baada ya watu wamesifu na kuabudu, baada ya kuomba,
and you want to enter to distract everyone.
na unataka uje wewe mwenyewe ndani ya nyumba ya Bwana.
The fear of the Lord has gone.
Oh, ile hofu ya Mungu imepotea.
Praise the Lord Jesus.
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Someone who used to honor God,
Oh, mtu ambaye ulitumika kumtumikia na kumheshimu Mungu,
now you can jump from one girl to another.
unaweza ukaruka kutoka kwa binti huyu ukamwendea binti mwingine.
You deceive this one, you deceive the other one, you sleep with her, you leave her there, you sleep with another one.
Unamdanganya huyu, unamdanganya mwingine, unalala naye, unamwacha pale, unalala na mwingine.
Let me tell you, there is a spirit of the fear of the Lord.
Acha nikwambie, kuna roho ya hofu ya Mungu, na ile roho
And that spirit is a disciplinary spirit.
hiyo ni roho ya nidhamu.
The day he rise upon you
Siku ambayo akisimama kinyume na wewe ili kukuletea nidhamu, kukuadibisha, utakuwa ni kichekesho ama utakuwa ni kitu cha kituko.
to bring discipline in his church, you will become a disgrace. He's going to disgrace you.
Atakuja atakuaibisha.
That is the same spirit
Hiyo ndio roho ile ile
that killed Ananias and Sapphira.
alimuua Anania na Safira.
The Holy Spirit coming as the spirit of the fear of the Lord.
Roho Mtakatifu anakuja kama roho ya kumwogopa Mungu, na alipowaua,
And when he killed them, the Bible says fear came upon everyone.
Biblia inasema ya kwamba hofu ikawaangukia wote.
So the day comes, he's bringing back a discipline in the church.
Siku inakuja yeye ataleta nidhamu katika nyumba yake, na wale ambao wanafanya mabaya mabaya, wale ambao hawana adabu, hawana nidhamu,
And those that are still messing up, those that are still they are in discipline, nobody can talk to them.
yeye hakuna mtu anaweza akamwambia chochote.
They are big in the church.
Wao ni watu wakubwa ndani ya nyumba ya Mungu.
He will visit you.
Atakutembelea
You understand that you are only flesh and blood.
na utajua kwamba wewe ni mwili tu na damu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. The spirit of the fear of the Lord.
Roho ya hofu ya Mungu na kicho,
The more you connect with the Holy Spirit,
unapojiungamanisha na Roho Mtakatifu, unaogopa kumtenda mabaya, unaogopa kumhuzunisha.
you fear to offend him. You fear to offend him. How?
Vipi?
How?
Kwa namna gani?
Why is doing wrong too easy for you?
Kwa nini kufanya mabaya ni rahisi sana kwako?
Because in your spirit, you have lost your place.
Kwa sababu ndani ya moyo wako umepoteza nafasi yako.
You remember the first love you had?
Je, unaukumbuka ule upendo wa kwanza uliokuwa nao?
You could respect everyone.
Unaweza ukamheshimu kila mmoja, unaweza ukawa mtu mzuri.
You could be good. Now you abuse everyone.
Leo hii kila mtu unaona hana maana.
Now today every pastor is fake.
Wewe kila mchungaji unayemuona ni mchungaji feki.
You see, pastors of today are fake.
Unasema siku hizi wachungaji ni feki.
This same month I had a believer say like that.
Oh, katika mwezi huu alikutana na mshirika akisema maneno ya namna hiyo.
You see, most pastors today are fake.
Akasema, akamwambia mchungaji, unajua siku hizi wachungaji wengi ni feki.
Do you have the measurement for fake pastors?
Je, wewe unacho kipimo cha kuwatambua huyu ni mchungaji feki?
Did you call one man to be a pastor?
Hivi wewe uliwahi kumuita mtu hata mmoja awe mchungaji angalau?
How dare you say every pastor is fake?
Je, unathubutu vipi kumuita mchungaji huyu ni feki?
Hallelujah.
Haleluya!
Now you have lost the fear of the Lord. So now you can familiarize with the kingdom of Jesus Christ.
Umepoteza hofu ya Mungu. Ndio maana unaweza ukauzoelea mambo ya ufalme wa Mungu.
You don't know which kingdom you are dealing with.
Hujui unashughulika na ufalme gani.
This one is an everlasting kingdom.
Huu ni ufalme usio na mwisho, na huu ni ufalme usio na mwisho wenye mamlaka na enzi.
And it's a sovereign kingdom. Go and ask Nebuchadnezzar.
Nenda kamuulize Nebukadneza.
He was a great king.
Alikuwa ni mfalme mkuu,
And he thought he was bigger than God.
na yeye alifikiri ni mkuu kuliko Mungu.
God came and visited him
Mungu akaja akamtembelea na akamgeuza akawa kama dubu.
and he converted him into a beast. The Bible says he went and lived with the animals for seven years.
Akamfanya aende msituni porini, akaishi na wanyama miaka 7.
He was eating grass
Alikuwa anakula majani kwa miaka 7.
for 7 years. He was a wild beast.
Alikuwa ni kama mbweha porini,
The leader of a superpower.
kiongozi wa ufalme mkubwa Babylon ama Babeli, akawa ni mnyama wa porini kwa sababu tu alifikiri
Babylon became a beast because of thinking that God is his friend,
kwamba Mungu ni rafiki yake, kwamba yani Mungu ni bwana mdogo wake.
that God is his junior. When God restored his sanity,
Mungu aliporejesha akili na ufahamu wake,
Nebuchadnezzar lifted his hands
Nebukadneza akainua mikono yake
and said, the Most High God is Lord.
akasema, Mungu mkuu ndiye Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
He rules in the lives of men.
Aliongoza katika namna ya wanadamu.
There is no one greater than the Most High God.
Hakuna aliye mkuu kuliko Mungu wetu aliye juu mbinguni.
Who are you now to say those words?
Hivi wewe ni nani unatamka maneno ya jinsi hiyo?
Who are you now to behave like that?
Hivi wewe ni nani unaonyesha tabia za namna hiyo?
I want to warn you, my brother, my sister.
Ninataka nikuonye dada yangu na kaka yangu, katika kanisa la Yesu Kristo
In the church of Jesus Christ, there is a spirit of the fear of the Lord.
kuna roho ya kumhofu Mungu katika nyumba yake.
Hallelujah.
Haleluya.
He will bring discipline.
Ataleta nidhamu.
Amen.
Amen.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
I was telling pastors yesterday,
Jana nilikuwa nikiwaambia wachungaji, tunao watumishi
we have ministers who only want to, they come at the time of preaching.
wanakuja tu wakati wa kuhubiri.
If it's a conference
Kama ni kongamano na amealikwa,
and he's invited, he only comes to preach.
yeye anakuja tu wakati wa kuhubiri.
That moment when it's time for him,
Yaani wakati ule ambao sasa yeye anatakiwa asimame,
he sits somewhere in the car.
anakaa mahali kwenye gari,
He's waiting only for that moment.
anasubiri tu kipindi kile.
So people will know it's great.
Yaani watu watamtambua kwamba Yesu ni mkuu.
Then when it's time to worship,
Unapofika wakati wa kuabudu, anaingia.
he enters. After preaching,
Baada ya kuhubiri anatoka, kwa sababu yeye ana mambo mengi.
he moves out because he's busy. He has a busy schedule.
Yaani yeye ratiba yake ina mambo mengi na anadanganya.
And he's lying. Praise the Lord Jesus.
Oh, Bwana asifiwe.
That is familiarizing with the kingdom of God.
Hiyo tafsiri yake ni kwamba unaanza kuuzoelea ufalme wa Mungu.
If I chose to come here,
Kama nimechagua kuja hapa, mimi nataka nishiriki katika mambo yote.
I want to be part of everything. Praise the Lord Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
Go back to that place of fear.
Rudi mahali ambapo ulikuwa na hofu ya Mungu.
Honor God.
Hemu muheshimu Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
That's why today
Ndio maana siku ya leo
you can get a visitor here
unaweza ukapata mgeni hapa akaanza kukutabiria, anakutafsiria,
and he begins to prophesy. He's prophesying, but I call it prophesying.
yeye anasema anakutabiria, lakini yeye anasema anakutabiria uongo.
Hallelujah.
Haleluya.
He's prophesying,
Anakutabiria uongo, sio kwamba anakutabiria yaliyo mema.
not prophesying. And he says, God is saying to you,
Anakuambia Mungu anasema
you are going to give a million.
kwamba
You are going to give a million.
kwamba utakwenda kutoa sadaka milioni 1.
I see you are giving 100,000.
Ninaona unatoa 50,000.
Woman, I see God is saying,
Mwanamke, ninaona
you must give a big sacrifice
leo unakwenda kutoa sadaka kubwa sana kama unataka kuona muujiza.
if you were to see a miracle. When did God's miracle become for sale?
Hivi tangu lini miujiza ya Bwana ikawa ni ya kununua?
Hallelujah.
Haleluya.
When did we begin to sell
Hivi ni tangu lini tulianza kuuza huduma?
ministry? The fear of the Lord has gone from the church.
Oh, Hofu ya Mungu imeondoka katika nyumba ya Bwana.
But I came to tell you as I finish.
Lakini nataka nikuambie ninapomalizia, katika siku hizi za mwisho,
In these last days, before our bridegroom comes,
kabla ya bwana harusi hajaja,
that spirit is going to rise.
hiyo roho inakwenda kuinuka.
And in this church, may he start today.
Na katika kanisa hili, na aanze leo, na aanze leo katika jina la Yesu.
May he start today. In the name of the Lord Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
May he open
Yeye afungue
those that call themselves believers,
wale ambao wanajiita wao ni waumini lakini ni fake.
but they are fake. If you can't repent
Kama hauwezi kutubu na ukageuzwa, yeye anakwenda kukuaibisha.
and be converted, he's going to disgrace you. You think people's daughters are football.
Unafikiria mabinti za watu ni kama mpira wa kuchezea.
Hallelujah.
Hallelujah.
He's coming.
Anakuja.
People say, ah, no.
Watu wanasema hapana,
We are no longer under the law. We are under grace.
kwamba sisi hatuko chini ya sheria, tuko chini ya neema.
Because grace is there.
Kwa sababu neema ipo.
Even if I do those things, there is no problem.
Hata kama nitafanya vyovyote vile hakuna shida.
That same spirit who brings discipline
Hiyo roho hiyo ambayo inaleta nidhamu inaitwa ni roho ya rehema.
is called the spirit of grace. So grace is there,
Kwa sababu rehema iko pale pale, lakini lazima nidhamu iwepo.
but there must be discipline. And if we fail,
Na kama tukishindwa, yeye atakuja mwenyewe.
he will bring it himself. Praise the Lord Jesus.
Mungu wetu asifiwe.
Are you blessed, church?
Je, umebarikiwa kanisa?
May we get up on our feet?
Ninaomba tusimame.
I want you to pray about 1 minute only.
Ninataka tuombe. Dakika moja tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I want you to go back to your friendship with the Holy Spirit.
Hem rejea tena kwenye ushirika na urafiki uliokuwa nao na Roho Mtakatifu.
Everyone here listening to me,
Kila mmoja anayenisikiliza hapa, wewe ni mzuri sana mbele zake.
you are very beautiful to him. He loves you.
Anakupenda.
He loves you.
Anakupenda.
You are not his enemy.
Wewe sio adui wake na yeye sio adui wako.
And he's not your enemy. He just wants you to become a good child.
Yeye anataka tu wewe mtoto mzuri.
He wants you to go back to him.
Anataka wewe urejee kwake ili akutie nguvu, ili akupe hekima, ili ushinde katika jina la Yesu mwenye uweza.
Let him anoint you. Let him give you wisdom for victory. In Jesus' mighty name. Lift your hand and begin to pray.
Hemu inua mikono yako, anza kuomba.
Begin to call upon the Lord.
Hemu anza kumuita Bwana.
Begin to call upon the Holy Spirit.
Anza kumuota Bwana na Roho Mtakatifu.
Fill me again.
Hemu mwambie nijaze tena Baba Roho Mtakatifu.
Father, Holy Spirit, visit my life again.
Oh, hem tembelea maisha yangu tena.
Remove every wrong thing.
Ondoa, ondoa kila kilicho kiovu.
Remove every wrong thing.
Ondoa, ondoa kila kitu kiovu.
Where I'd gone the wrong direction,
Wakati nilipopotea uelekeo, hem nirudishe tena, nirejeshe tena katika jina la Yesu.
bring me back. Bring me back. In the name of Jesus. Help my finances.
Nisaidie kwa mambo ya uchumi, nisaidie kwa biashara yangu, nipe mwelekeo, nipe nguvu.
Help my business. Give me direction. Give me strength. From today, I want a deeper friendship.
Kuanzia leo nataka urafiki wa ndani.
I want to walk with you.
Ninataka nitembee na wewe, ninataka nitembee na wewe, ninataka tuwe marafiki.
I want to walk with you. I want us to be friends. You are my God, and I am your child.
Wewe ni Mungu wangu, oh, na mimi ni mtoto wako.
Dear Holy Spirit, in the name of Jesus, fill my life.
Wewe Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu, oh, jaza maisha yangu.
Heavenly Father, in the name of Jesus, fill us afresh with the Holy Spirit.
Oh, Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu, oh, hem tujaze tena upya, tujaze upya na Roho Mtakatifu.
Anoint us afresh with a new power for prayer, with a new power to fast, with a new power to seek your face, so we can walk in miracles, so we can walk in signs, so we can walk in wonders.
Oh, tujaze upya tena kwa nguvu mpya. Oh, kwa maombi na nguvu mpya kufunga, kwa nguvu mpya kutafuta uso wako, ili tutembee katika miujiza, tutembee katika uweza, ili tutembee katika maajabu.
Bless the ministers in this place.
Oh, tubariki watumishi wako, bariki mchungaji wetu, bariki kila mmoja wetu mahali hapa.
Bless the pastors in this place. Bless everyone here today. Heal those that are sick.
Oh, ponya walio wagonjwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, we command the sickness to go.
Tunaamuru magonjwa toweka.
We command the heart trouble to go.
Tunasema toka magonjwa.
We command cancer to die.
Tunasema kansa toka.
Eye problems go.
Oh, matatizo ya macho toka kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, those with pain in their bones, receive healing right now.
Wale wenye maumivu katika mifupa yao, pokea uponyaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. May God Touch your children.
Oh, Mungu aguse watoto wako.
May God touch your family with the power of the Holy Spirit.
Mungu aguse familia yako na nguvu za Roho Mtakatifu, na ufuamsho uanze na wewe na nyumba yako.
That the revival will start with you, and your family shall have a prayer altar, a strong prayer altar, and in your church, a prayer altar that is strong is restored in Jesus' mighty name.
Waanze Bwana kuwa na madhabahu ya maombi na watoto wako. Oh, katika kanisa lake. Oh, madhabahu iliyo na nguvu ikarejeshwe katika jina la Yesu.
Clap your hands to Jesus.
Oh, tumpigie Yesu makofi.
May God bless you.
Oh, Mungu awabariki.
May God bless you.
Mungu awabariki.
Through the pastor, the bishop, I want to let the church know
Yakati. Kupitia mchungaji, nataka kanisa mfahamu,
these are the days of the coming of our Lord Jesus Christ.
hizi ni siku za Yesu kuja.
You like it or not,
Upende usipende,
any moment from now,
dakika yoyote kuanzia sasa Yesu anarudi tena kulichukua kanisa.
Jesus is coming to take the church. Prepare your heart.
Tayarisha moyo wako.
The message I preached, we need it in these last days
Ujumbe niliohubiri tunauhitaji katika siku hizi za mwisho,
to keep our lamp with oil
ili tufanye mioyo yetu ikiwa na mafuta, katika mioyo yetu mafuta yakiwemo, ili kwamba milango tusifungiwe milango.
so that the doors shall not be closed when we are out there looking for oil.
Tukitoka nje tunatafuta mafuta.
So prepare for his coming.
Hemjiandae kwa kuja kwake tena.
Set up a prayer altar in your church.
Hemtengeneza madhabahu ya maombi katika kanisa la Mungu na katika maisha ya kuomba ndani yako.
A strong prayer altar in your life. A strong prayer altar in your house.
Hemjenga madhabahu ya nguvu ya maombi katika nyumba yako,
And serve God with all your life.
na mtumikie Mungu katika maisha yako yote, na neno la Mungu litakujilia kwako.
A reward is coming to you. May God bless you.
Mungu akubariki.